Kuna mjadala ambao umekuwa unazua sana changamoto kule nje haswa kwa waumini, ambapo tunaangazia masuala ya matoleo kanisani na haswa fungu la kumi. Tuanze na mchungaji Philip. Fungu la kumi linafaa litolewe wakati gani na je, ni halali?
Kuhusu kutoa fungu la kumi ni maandiko, na kusema kweli kama hatufanyi vile maandiko yanasema, basi tutawekwa chini ya laana, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba iwapo tutafanya na kuzingatia kila ambacho kimeandikwa katika maandiko, basi tutakuwa chini ya baraka. Lakini hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kuonyesha utiifu kwa kile ambacho Bwana ametuambia tufanye, utiifu tu. Maana Biblia inasema iwapo utatii na kufanya kila ambacho hili neno linakuambia, kama kutoa fungu la kumi ikiwa sehemu yake. Sasa cha kwanza ambacho tunafaa tuelewe, hatuwezi tukapinga kila ambacho kinafanyika kanisani, lakini tunapinga kila ambacho kinafanyika na hakifanywi jinsi maandiko yanasema, kwa sababu chochote ambacho kinafanywa nje ya maandiko, hiyo ni kinyume na Mungu, na chochote ambacho kinafanywa na kiko kinyume na Mungu, basi hakuna baraka, hiyo ni laana. Kwa hivyo kuhusu fungu la kumi, cha kwanza ambacho tunafaa tuelewe ni kwamba hii instruction wanaopewa ni nani na ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kwa mfano sisi kuitwa wachungaji, hatuitwi wachungaji kwa sababu tumepitia katika mkono wa Musa au Haruni. Sisi tunaitwa wachungaji kwa sababu nguvu, mamlaka, uwezo na kila kitu vinatokana na Kristo, ambaye pia anatokana na kabila la Yuda. Kwa hivyo sasa hivi Biblia inatuambia katika Waibrania kwamba na ukuhani unapobadilika, sheria pia inabadilika. Sheria ambayo ilikuwa inapeanwa kwa Israeli sio ile ambayo ndiyo ni ile ile, lakini kuna utofauti kidogo, kwa sababu kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko katika ukuhani, kuna mabadiliko katika kabila ambalo kutoka kabila la Lawi tunakuja kwa kabila la Yuda, na kuna mabadiliko katika sheria pia. Kwa hivyo jinsi Biblia inavyotuambia kuhusu matoleo ya fungu la kumi katika Agano la Kale, ambapo hii ni instruction au sheria ambayo Bwana anampa mtumishi wake Musa kwa ajili ya Israeli. Yesu ameileta katika nafasi kubwa ya kuielewa vizuri, kwa sababu Biblia inatuambia vizuri ya kwamba sheria ni kifuli cha yale mambo yatakayokuja. Kwa mfano, sheria au Agano la Kale na Agano Jipya vyote vinamhusu Kristo Yesu. Lakini sasa kuna tofauti kati ya kifuli na mtu mwenyewe. Kwa mfano, ukimpata mtu mwenyewe, sasa haina haja ya kuendelea kuangalia kifuli. Sasa hivi tunaweza toa mapepo katika jina la Yesu, na tunachanganya pepo umetoa kwa jina la Yesu na matendo fulani ambayo yanahusu sheria. Sisi hatukupata wokovu kwa njia ya sheria, tumepata wokovu kwa neema. Sisi hatujafanywa wachungaji kwa sababu tulilipa kitu fulani. Ni karama ya bure ambayo tulipokea kutoka kwa Kristo, kutoka kwa Bwana kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na sasa kuna vitu ambavyo tunaweza kuwa tunavifanya na ambavyo ni tofauti au kinyume na neno la Mungu. Cha kwanza, vile matoleo ya fungu la kumi yanavyofanyika katika makanisa. Je, ni hivi ambavyo Biblia inaamuru au ni tofauti? Hebu tusome maandiko. Tuanze na Kumbukumbu la Torati. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 14:22. Hebu tusome maandiko, mtumishi wa Mungu, kwa sababu hatuwezi tukazungumza kitu ambacho kiko nje ya neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 14 tuanzie 22. Inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Sasa shida ni makanisa na wachungaji wengi wanakwamia pale, hawasomaji mpaka kule chini. 23 inasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochakua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochakua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako. Biblia inamshauri nani atumie hii fungu la kumi? Atoe na atumie. Nani? Mtoaji. Lakini unavyosoma maandiko na kila ambacho kinafanyika sasa hivi kanisani ni tofauti mno. Kwa nini? Kwa sababu hauendi kwa kazi ya Mungu ili kujinufaisha au kujifaidisha. Unaenda pale kufanya kila ambacho Bwana alikutuma kufanya. Kwa mfano, hapa kama Biblia inamshauri mtu anayetoa atumie ile sehemu ya kumi aliyoitoa kwa ajili ya Bwana. Nini ambacho kinafaa Bwana anakitafuta hapa? Ni utiivu. Maana imesema atakapochakua, Bwana mwenyewe atakapochakua kumbarikia. Ina maana kuna sehemu ambayo unatenga sehemu ya kumi na unaenda na vile Bwana anakuelekeza uende utumie wewe pamoja na familia yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, na zile fedha zitumie, hiyo ni wewe mwenyewe. Ya 27 inasema, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Sasa unaona, baada ya kutoa hii sehemu, wewe na familia yako kufurahi, sehemu inakuja ya Mlawi. Haisemi Mluya, inasema Mlawi.
Mlawi ni nani?
Mlawi ni yule mtu aliyetoka katika kabila. Kuna kabila 12 za Israeli au za Yakobo. So Mlawi ilikuwa ni kabila moja kati ya zile kabila 12. Na huyu Mlawi, hebu tuangalie maisha yake yalikuwa vipi. Wakati baba yao anakawa urithi, Mlawi hakupata sehemu. Ndio maana Biblia inasema hapa kwamba kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Hana fungu. Yeye sehemu aliyopewa ni kutumika pale madhabahuni. Sasa Mlawi kwa sababu hana fungu ndiye aliyestahili. Sasa hivi mimi Mluya najibadilisha. Unajua hata inafaa wengine wakamatwe kabisa, kwa sababu tukienda tupime damu, wewe unayesema kwamba ninapewa fungu la kumi kwa sababu mimi ni Mlawi, twende tupime DNA. Kama inapatikana kwamba wewe kwa kweli ni Mlawi, basi uendelee kupewa. Na kama wewe si Mlawi, ni Mluya na una shamba au una sehemu ambayo unaweza ukaenda ukafanya kazi, basi wewe unafaa ufanye kazi kwa mikono yako, upate kitu cha kumkawia hata maskini. Hiyo ndio instruction ya Yesu Kristo. Lakini Mlawi kwa sababu hakuwa na fungu, Biblia inatuamuru ya kwamba tumpe hiyo sehemu pia, awe sehemu ya ile sehemu ya kumi. Mwingine 29 inasema, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Watu ambao wametajwa hapa, sijaona askofu ambamo makanisa mengi yanasanya hela wakipeleka kule. Sijaona jina la mtume ambayo sasa hivi watu wanasanya pesa wakipeleka kule. Biblia imetuambia Mlawi. Kama damu yako haisomi Mlawi, you've been disqualified. Huu ni ukweli. Na kama tunafanya vibaya, hebu tusome same book, Deuteronomy 28, 28, Kumbukumbu la Torati inasemaje? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kama ameagiza kwamba ni Mlawi anafaa apokee sehemu ya kumi, wewe jitoe katika hiyo nafasi ya Mlawi, tafuta kazi, kuwa mkulima, kuwa mfanyabiashara, ili upate kitu cha kumkawia mtu ambaye ana mahitaji.
So ni kuaksea leo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Iwapo tutasikia, tufanye vile Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 27 imesema ya kwamba mwenye anatoa, tusomee haya maandiko katika makanisa, tuwaambie watu, kwa sababu sasa hivi iwapo tunataka tuende na hiyo sehemu ya kutoa fungu la kumi, kwa sababu kuna njia mpya ambayo Kristo Yesu alituletea. Kuna njia mpya. Yeye anasema katika Luka 6:38 ya kwamba wapeni watu vitu. Kipimo kile ambacho mnawapimia ndicho watu wataleta vifuani mwenu. Sasa hapa ni kuwapa, sio kuleta. Tuwaambie makanisa wajifunze kuhusu kusaidia wajane, mayatima na watu wanaoumia kule nje. Na askofu pia ndio vielelezo, kwa sababu wao ndio waanzilishi. Waanzie hapa kuwaeleza watu na kuwaelekeza ya kwamba jamani, sheria, kwa sababu kuhani ulibadilika kutoka Lawi mpaka Yuda, sheria nayo inabadilika. Kwa hivyo kama sheria imebadilika, kama wewe ndiwe mtoaji, basi wewe fuata au sikiliza sauti ya Mungu inasema nini. Inapokuambia kwamba nenda ukampe yule, usijizuie. Mfano rahisi ni ule mfano wa yule Msamaria mwema, mfano ambao Kristo anapeana. Kuhani alitokea akamwacha pale. Mlawi akatokea akamwacha pale. Sasa yule aliyemshughulikia huyu, yani sio kwamba hii pesa nimepepea mchungaji, hii pesa ni kwa ajili ya kanisa, hii pesa, na umepata mtu mwenye mahitaji, msaidie huyo, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema vile mlivyowasaidia wadogo wangu mlikuwa mnanisaidia mimi. So tunaanza na yule ambaye yuko karibu. Wengi wetu tunaacha watu nyumbani wanalia, wajane wanakaa karibu nasi, lakini pesa za fungu la kumi tumeweka kwa ajili ya huko.
Wow. Wow, Brother Philip. Pastor Nick, tukiangazia matoleo kanisani pia sacrifices iko pale. Maybe mtu atakwambia leta, pastor atakwambia maybe shida yako ni kubwa sana, inahitaji maybe shilingi 100,000, 50,000. Kuna waumini ambao wanapitia pale kanisani. Maybe ungezungumzia hilo jambo na utupatie ukweli wa mambo.
Wow, asante sana.
Yeah.
Mimi nataka niongelee pale na tushukuru sana ndugu yangu Filipo kwa sababu ya kulileta hili neno liwe wazi kabisa. Leo hii tuko na shida katika kanisa, na ukweli wa mambo ni kwamba watu wengi wameacha njia za Bwana na wameingilia mambo mengi. Maana leo hii si fungu la kumi tu, kuna kitu kinaitwa panda mbegu, sijui mbegu ya kuvunja laana, sijui kuna sadaka ya nini. Vitu vingi vimetengenezwa ambazo haziko katika maandiko. Kile kitu ambacho nimekuja kukiona ni kwamba yani mpaka hata sasa tunaona kwenye televisheni watu wanatunga laini, watu wa 20,000 simameni hapa, watu wa 10,000 simameni. Baraka ziko, maombi yapo, kiwango cha maombi kinalingana, uzito wa maombi unalingana na uzito wa mfuko wako. Kwa hivyo watu ambao hawana kitu leo hii hata kanisani hawataki kwenda, kwa sababu ukienda lazima ukuwe na kitu ndio upate maombi. Yaani kumekuwa na vitu kabisa. Yesu arudi tu, Yesu arudi, kwa sababu kile kitu kinaendelea ni chukizo mbele za Mungu. Hatujapinga matoleo kanisani. Kila ambacho tunasema kwamba matoleo yatolewe kama ilivyo maandiko. Maandiko yanasema nini? Yesu Kristo anapokuja, ukiangalia katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, tuanze na mambo ya muhimu kwanza, kwa sababu Bwana hana haja na matoleo kuliko mtu mwenye kutoa. Mungu wetu ana haja na moyo kwanza. Na ndio sababu unaona katika Warumi 12 inasema, I beseech you therefore brethren by the mercies of God that you present your bodies a living sacrifice, holy acceptable unto God, which is your reasonable service. Ibada nzuri, ibada iliyo kamili, kwanza ni kutoa mwili. Tukishatoa miili yetu, hata matoleo haya ukiyatoa, tayari mwili ulitoa. Yaani wewe ni uko upande wa Mungu. Lakini leo hii watu wangapi wanafanya ukahaba hata barabarani, kwa mitaa, na wanaleta sadaka. Lakini mchungaji, bora ifike hapo.
Imetolewa hapo, imewekwa mfukoni, ameenda. Hata bila kuiombea amekula. Vitu ambavyo vinatendeka leo hii katika makanisa. Mimi ni mchungaji na mimi nahubiri katika kanisa, lakini sitashurutisha mtu kumtolea Mungu. Mtu anafaa kutoa kulingana na Roho wa Mungu anavyomuongoza. Hivyo akiongozwa na Roho wa Mungu itakuwa ni vema, atatoa kwa moyo ulio mweupe. Lakini leo hii kuna kule kushurutisha, kuna vitisho. Yaani hii Biblia siku hizi imekuwa kama bunduki. Mimi mchungaji nimemulika mshirika. Yaani unajua pickpockets umewekewa hapa bunduki sawa sawa na vile watu wanafanya sasa leo hii. Sema nyinyi waizi mnatafuta laana. Yaani vitu vingine ambavyo haviko. Kama ingekuwa vizuri watumishi wa Mungu wanaotusikia leo hii, Kenya yote wanaokuwa wako kwa runinga leo hii tuseme, waambie watu watoe mili yao kwanza. Maana maisha haya ndiyo muhimu. Bwana anatafuta moyo wa mtu, hatafuti matoleo ya mtu. Kama tutaanza kwanza na mili yetu tukiitoa. Biblia inasema kwamba Paulo anasema kwamba wale wapendwa wa Berea waliojitoa kwanza, walijitoa kwanza kwetu na hata wakatoa matoleo ya, yani ukishajitoa kwanza matoleo yako yatakubalika. Lakini kama kweli kabisa mtu ni mtenda dhambi, wewe unajua tu hauna uhusiano na Mungu, lakini unatoa matoleo. Mimi nataka niseme mbele ya runinga kwa wale watazamaji ambao tuko na wao kwamba hata utoe mamilioni kama hauna uhusiano na Mungu, jua wewe ni jehanamu. Hakuna njia nyingine. So matoleo hatujayapinga, lakini kuna kule kushurutisha ambako kunaendelea kabisa, kuna udhi, kwa sababu mtu anafaa kutoa vile Roho wa Mungu amemuongoza. Ndugu yangu amesoma maandiko vizuri sana. Kama tunataka kwenda kwa sheria, basi tufuate ya vile ilivyokuwa inatolewa. Lakini kama tunataka kwenda kwa neema kwa Kristo, basi tutoe vile Yesu Kristo alivyosema. Alisema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo mnachokipimia kitarejeshwa kwenu kama kinasindiliwa, kinasukwasukwa. Hivyo ndivyo Bwana watu watawapa kwenye vifua vyenu. Ni dhahiri kabisa, ukiwa mtu mkarimu vitu vitakuja upande wako. Lakini ukishurutishwa, wewe sio mkarimu. Hiyo sio ukarimu, kwa sababu ni kulazimishwa, unalazimishwa. Kama ingekuwa ni ukarimu, ungekuwa unatoa kwa hiari. Lakini sasa Yesu anakuja kuonyesha kwa neema tufanye, lakini watu wanakatalia kwa sheria. Na uzuri maandiko inasema wazi kwamba kama utavunja amri moja kati ya zote, basi hautaingia katika ufalme. So tufuate sheria ama tufuate neema? Maana Yesu Kristo alikuja kama neema aturahisishie mambo. Na bado tunasukuma watu. Yaani leo hii ukiangalia unanyamaza. Yaani unajua Biblia inaongea kuhusu kwamba mtu akienda na mbegu katika Zaburi, kwamba akienda na mbegu kupanda, aliendaye kwa machozi atavuna kwa furaha. Na watu wamechukua hayo maandiko wanayatumia vibaya. Na imeonekana kwamba panda mbegu kila mahali, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Yaani mbegu hata zingine zenye hatuelewi. Zingine kwamba laana ikitaka kuvunjika ati leta dhabihu ivunje laana. Wapendwa, kama wewe umekosana na mzazi, nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye ametoka hapa, nimekuwa nikifuatilia sana. Amesema kwamba kama umekosana na mzazi, rudi kwa mzazi, huko ndio mtatengeneza amani. Kupanda mbegu na una uhusiano mbaya na Mungu hakuleti tofauti na Mungu. Tofauti ni kwamba dawa ya dhambi ni toba. Dawa ya dhambi sio mbegu. Kwa hivyo hata upande mbegu mamilioni, kama hauna uhusiano na Mungu, jua kwamba hasikii chochote. Utafanya, lakini matokeo yake itakuwa haina maana. Kwa hivyo tufuate maandiko. Mimi naomba kanisa la leo tukubali, tufuate neno la Mungu na tufuate maandiko. Tuache mambo ya kufuata sheria, tufuate neema. Maana sheria ilipobadilika ama kugeuka, Biblia inasema kwamba pia ukuhani ukageuka. So kama ukuhani uligeuka, ulibadilika, basi tufaa tufuate. Hatuwezi, ndugu yangu amesema vizuri sana, Huwezi fuata kivuli kama unataka kupata kitu chenyewe. Si ufuate kitu chenyewe ukitafute. Maana kivuli, jua likiwa asubuhi, kivuli kitakuwa upande huu mwingine. So huwezi ona tu kivuli na niashumu huyu ni DJ Viano na ni kivuli. Siwezi zungumzia kivuli, nitatafuta DJ Viano mwenyewe. Kwa hivyo kama Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, si tufuate maandiko ambayo vile inasema. Makosa ambayo tunayafanya leo hii hata sisi wahubiri ni kwamba tuna hata leo hii tunapeana nafasi kanisani. Ukiona upe watu vyeo fulani, unawapea kulingana na mfuko badala ya kuwapea kulingana na mwito. Na ndio sababu unaona kanisa la Bwana liko katika chaos. Maana umechukua mwinjilisti, badala ya afanye kazi ya uinjilisti, wewe ndio umempa treasurer kwa sababu mfuko yake ni mzuri. So ameanza kuangalia pesa, amesahau kwenda kuvua nafsi. Hayo ndio makosa ambayo kanisa linafanya. Asante.
Wow. Wow. Brother Philip, kuna baadhi ya watu na nimewasikiza wengi kule nje, hasa ikikuja kwa swala la matoleo, and it's good that Pastor Nick ameguzia pale ambapo fedha hutoka.
Yes, my brother. Yes.
Kuna yule atasema kwamba zile fedha huombewa, na kuna yule atasema ya kwamba that when you obey a certain principle, as long as you obey that principle, it's okay with you. Maybe tuweke sawa kwa lile jambo.
Tuanze Mathayo 10 mstari wa 8. Biblia inasema sisi wachungaji sasa, sisi ambao tumetumwa. Sasa nataka utofautishe kati ya yule aliyeenda kwa kazi ya Mungu kuibia watu na yule aliyeenda kwa kazi ya Mungu kufanya kile Kristo alituamuru tufanye. Kwa sababu as much as tunasema manabii wa uongo, basi wa kweli wapo. Na kama tunasema kuna wachungaji wa kweli, basi wa uongo wapo. Na tunataka leo mtazamaji ajue kutofautisha kati ya mchungaji au nabii wa uongo na wa kweli. Hata kuna wainjilisti pia na waalimu. Biblia inaposema kwamba pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mamlaka haya tumetoa wapi? Tumetoa kwa Kristo. Yeye alimlipisha nani? Hamna aliyemlipisha. Kristo kazi yake aliifanya bure, alitoa bure, kwa sababu naye alipata kwa Bwana bure. Swali ni, unaona Biblia wengi hujitetea na hiki kifungu ya kwamba wala msipepe, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkopo wala wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Hapa ndio sasa watu kujilinda na. Swali ni, umemponya kwanza? Mbona unataka pesa zake kwanza? Mbona kwanza unaamuru kwamba wenye 10,000 haujawaombea bado? Unaona mwizi vile huwa ana operate. Haujawaombea bado, lakini bado unasema mwenye 10,000, hiyo ndio ilikupeleka kwa kazi ya Mungu. Pesa sio kazi. Kwa sababu hata malipo, hata natumai wafanyikazi wote wa West Media hawezi akafika leo hii na analipwa na ndiye aanze kazi. Kazi kwanza ndio malipo baadaye. Lakini kitu ni hiki, Kristo anatuambia kabla sasa tuulize, kabla tuulize kuhusu posho, basi tufanye kazi kwanza kabla tuulize chochote, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba ninakuja na kumlipa kila mtu. Anakuja kuwalipa wale ambao aliwapa uwezo na mamlaka ya kufanya kazi yake. Lakini iwapo umefanya kazi na umekuwa ukijilipa, kwa hiyo ndio kazi sasa hivi watu wanauza maji, wanauza vitambaa, na hivyo ndivyo vitu vya sasa hivi vimeondoa watu katika njia ya Kristo. Kwa sababu njia ya Kristo ilikuwa inatuhitaji sisi wote tumtegemee Kristo peke yake katika maisha yetu. Lakini wengi sasa hivi mafuta yakiisha anatafuta mafuta, hawatafuti Kristo. Kristo Biblia inasema kwamba alikuwepo jana, leo na hata milele atakuwepo. Lakini mafuta yanaweza kuwepo jana na leo yameisha. Sasa inabidi ufanye nini? Utafute. Sasa hatulaumu wale wanaotafuta, tunalaumu wale ambao ni waanzilishi na wabunifu wa hivi vitu ambavyo vimefanya watu kufungwa na kuondoka kwa njia ya Kristo. Watahukumiwa kwa sababu alichotutuma tu tufanye, kama yeye mwenyewe ametuamuru ya kwamba tumepewa bure, Hakuna sasa principle yenye inashinda hii ya Kristo inayosema tumepewa bure na tufanye nini? Tutoe bure. Ukienda kwa kazi ya Mungu na hiyo katika moyo wako, hautawahi kuwa disappointed, kwa sababu unaweza enda mahali ukahubiri, watu wakapokea neno vizuri. Usitarajie kwamba watakupea nauli, usitarajie kwamba watakupea chakula cha nyumba. Na ndio maana mimi Mungu amenipea uwezo na ameniwezesha kupitia Roho Mtakatifu kufanya kazi, kuhakikisha kwamba familia yangu ina chakula, familia yangu ina kila kitu, ndo niende nikahubiri, kwa sababu ninajua injili ninayohubiri kupitia uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu, wenye wataikubali ni wachache na hawatanipa kitu cha kurudi nyumbani. Ndio maana inabidi niwe mfukoni mwangu nipo vizuri, na kama sina bado nitategemea miguu yangu, kwa sababu siamini wale watakaoipokea. Lakini hapa Kristo anawaambia wanafunzi wake ya kwamba msipepe kitu chochote, kwa sababu mkifanya hii kazi vizuri vile maandiko yamesema. Kwa mfano, upate mgonjwa ambaye karibu anapelekwa India kwa ajili ya upasuaji, umuombea apone, na walikuwa wametenga shilingi fulani za kumpeleka. Kwani hawa watu watakosa hata kile cha kuwashawishi waseme, sasa tulikuwa tunapeleka huyu mgonjwa India, mtumishi wa Mungu amemuombea amepona. Kwa kweli hebu tumpe chochote huyu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kushukuru. Kazi imeshafanyika. Lakini sasa hivi watu wengi wanataka kwanza uonyeshe kile ulichonacho. And I've met so many preachers wanaquote Musa, wanaquote Mungu vile anamuuliza Musa, una nini mkononi? Are you sure? Are you sure hiyo ndio message inafaa uambie mgonjwa mwenye ako karibu kufa? Uko na uwezo. Did Christ ask us? Did he tell us kwenda kuwauliza chenye wako nacho mkononi kwanza? Yeye anashuka, umemwona anashuka na blanketi. Na Biblia inatuambia kwamba mitume walipomkuta na Kristo mwenyewe pia alipowakuta wale walio katika kodoro, aliwaambia jitwike kodoro. Walikuwa na kodoro mkononi, tuseme hivyo kama ndio kitu inafaa tuhitaji. Akawaambia jitwike kodoro, nenda, umepona. Sisi tunafaa tuwaambie wewe na pesa zako umepona, basi, ili wao wenyewe katika mioyo yao tusiwashawishi, tusiwalazimishe, na Mungu atatubariki kupitia hilo. Kwa mfano, kama ni sheria, Biblia inatuambia vizuri, tusome tu maandiko kidogo. Tusome katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 3:10. Biblia inasema ya kwamba kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa nini? Unafanya hili vizuri, hili umekosea. Na sheria zote zilikuwa 613 ambazo Bwana alipea wana wa Israeli kuzitunza. Ungefanya vizuri kwa sheria 612 na ukosee moja, hapo zote unakuwa hautakuwa umefanya vizuri. Kwa hiyo ndo maana unapata hapa ya kwamba kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Sasa hapa kama umekosea moja au umepata yote vizuri na ukosee moja, unakuwa mtenda dhambi au unakuwa chini ya laana. Basi neema ikaja. Neema ilipokuja, sasa hivi watumishi wa Mungu tunafaa tuelewe ya kwamba kwa mkono wa Musa tunapata sheria na kwa mkono wa Kristo tunapata neema. Na Kristo anasema hebu jitwike nini? Jitwikeni ni nira.
Nira yangu
ni rahisi na ni laini. Hii ni sheria ambayo ni mpya. Sheria mpya imekuja ya kwamba sasa tufae hii nira ambayo haikwarusi shingo. Sheria ya Kristo Yesu, mara nyingi kitu ambacho kilitimiza yote hayo ni upendo. Upendo tu. Maana ndani mwa upendo nikiona maskini sitajali kuhusu hali ya mchungaji wangu kwamba alisema jana nimpelekee chakula na huyu amejitokeza, hebu nimhudumie huyu. Mchungaji Bwana atajua vile atamhudumia. So kuhusu matoleo, mtumishi wa Mungu, wengi wamejipata katika matatizo na kuwawekea watu laana, because we are not supposed to curse. Hatusitahili kulaani kundi ambalo Kristo mwenyewe alinunua kwa damu yake. Ukipata mtu kanisani, amepatikana kanisani, hayuko chini yako, yuko chini ya Kristo. Sio wewe ulimnunua, ni Kristo alimnunua.
Kama alimnunua, alimnunua na damu yake, na kama alimnunua na damu yake, wewe haustahili kumlaani. Haustahili kumlaani kusema wewe ni mwizi, mnamwibia Mungu, nini na nini. Huyu amekuja, mfundishe kuhusu kusikiliza Roho Mtakatifu. Atakapoanza kusikiliza Roho Mtakatifu, hata hatutakuwa na, kwa mfano, sehemu ya kumi tena. Kwa mfano mimi ninaamini kama Bwana hakutoa sehemu ya kumi kwa ajili yangu, Bwana alitoa yote. Biblia inasema alimtoa mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee. Inamaanisha ni 100%. Anahitaji nini kwangu? Sehemu ya kumi? Anahitaji mimi, mke wangu, watoto wangu na vyote nilivyo navyo tujitoe kwake. Anahitaji 100% kwa sababu yeye alitoa uhai wa mwanawe kwa ajili yangu.
Wow. Pastor Nick, naomba tupe mwongozo.
Yes.
Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Watu wamekuwa sijui kama ni mzaha ama ni maongezi ya watu ambapo wamesema kwamba wanashindwa kutofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Gani ambapo tunafaa kufuata?
Tunafaa kufuata Biblia yote kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Yesu alikuja na akasema jambo moja kwamba sijakuja kuondoa sheria, nimekuja kuitilia mkazo. Amekuja kuiweka sheria laini, maana sheria ilikuwa na mapungufu yake. Kwa mfano, katika sheria ilisemekana kwamba mtu akipatikana kwa akizini apigwe mawe na afe. Yesu anatilia mkazo sheria na anasema kwamba atakayeangalia mwanamke kwa kumtamani tu ametenda dhambi na yeye. Hiyo sheria imetiliwa mkazo, haijaonyesha ni mawe imetupwa, lakini unaona kulala, kuzini ilienda beyond kutamani. Lakini sasa hii ni kutamani tu, kumwangalia na kutamani hivi, tayari umetenda dhambi. Kwa hivyo hii sheria imetiliwa mkazo, haijaonyesha iko na actions za kupigana na nini, lakini imeonyesha uzito. Kile kitu ambacho Yesu Kristo alikuja na kitu kinaitwa neema. Kwa sababu Agano la Kale kulikuwa mtu akitenda dhambi angetoa sadaka ya kusamehe dhambi. Wangemwaga damu, wangetoa sijui njiwa, sijui nini, vitu vingi vingetolewa. Lakini Yesu Kristo anapokuja anasema kwamba ijapo dhambi zenu zitaweza kuwa kiasi gani, mimi nimekuja, nimekufa msalabani. Na akasema yote yamekwisha. So anakuja anapeana mwelekeo kwamba yeyote atakaye nijia mimi atasamehewa. Akasema kwamba openly kwamba na alikuja kwa wale in John chapter 1 verse number 12, verse 11 and 12, anasema kwamba he came to his own and his own didn't accept him, but them that received him they were given power to become sons. So anaanza yeye anaonyesha kwamba hata kama dhambi zingekuweko, yeye amekuja kama ondoleo la dhambi zetu, akamwaga damu mara moja. Maana leo hii mimi najiuliza, leo hii kungekuwa wapi na kondoo? Leo hii kungekuwa wapi, tungetoa wapi ng'ombe wa kuchinja? Maana dhambi zipo kila wakati. Na hata leo kanisani kuna watu ambao, kuna wachungaji tuna handle cases ambazo kweli kabisa zina uzito. Unakuta hata mtu ako katika madhabahu anatumika kama mwimbaji kwa mfano, lakini anatenda dhambi. Yaani dhambi ya usherati ni kitu cha kawaida kwake. Kwa hivyo wachungaji wako kazi ya kuhandle vitu kama hizo, lakini kama tutaendelea kuhubiria hawa watu, tuwaonyeshe Kristo vizuri, wabaki kumwangalia Kristo, basi wataogopa dhambi. Na ndio sababu unaona mtumishi wa Mungu amekuwa hapa akisema kwamba kile kitu wachungaji, kile kitu tumejiwekea sana haswa ni kuchukua kitu chenye Kristo angefanya, sisi tunataka tukifanye, na ndiyo inaleta ugumu huu katika huduma. Lakini tukipoint watu kwa Kristo, tumwambie kwamba Kristo ndiye alikufia, Kristo ndiye unafaa kuomba kwake, ingekuwa rahisi. So sheria, Agano la Kale na Agano Jipya, kuna difference hapa kwamba Agano la Kale mtu akitenda dhambi angekuwa anajipeleka mwenyewe kwa kuhani, aseme nimetenda dhambi, atoe kafara, ichinjwe, hivyo asamehewe. Na ni mtu angemsamehe mtu mwingine, ni kuhani angesema nimekusamehe. Lakini wakati Mungu aliona hizi dhambi hazitawahi isha, ni wanyama wataisha badala ya dhambi kuisha. Akaona kwamba afadhali ni kusudie kutoa mwanangu wa pekee aje afe kwa niaba ya watu wote, na iwe ni kwamba once and for all, mtu ukienda ukitafuta msamaha usamehewe na uachane na dhambi. Na akapeana option hiyo ibaki kwa mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu aamue kwamba naweza ishi maisha matakatifu ama maisha ya dhambi, lakini matokeo yatakuwa pale mwisho wa maisha ya huyu mtu. Kuna jehanamu na kuna uzima wa milele. Haina tofauti, hainako option. Na hii tunasema kwa wazi kabisa. Mimi huwa nasema hivi, maisha ni kama leta Y. Imetoka chini moja, imefika juu, imeenda kuwili. Tuko hapa chini, marekebisho ni hapa chini, lakini ukifika hiyo junction, hapo ndio mwisho wa maisha yako yameisha. So you will either go right or left, hakuna option hapo, hauna uamuzi tena. So uamuzi ni wa mtu kufanya leo hii ili apate maisha unayaishi leo, lakini kuna maisha ya milele na kuna jehanamu ya milele. Kwa hivyo ni mtu afanye uamuzi akiwa angali hai, akiwa angali ana nguvu zake. Akifika pale junction, basi sio uamuzi wako tena, ni uamuzi wa matendo uliyoyatenda. Kwa hivyo Agano la Kale na Agano Jipya yote ni ya muhimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Agano la Kale, maandiko yanasema ni kivuli cha Agano Jipya. Kama ni kivuli cha Agano Jipya, ni kwa nini tufuatilie Agano Jipya haswa sana? Kwa sababu hiki kivuli kina mwenyewe. Si tufuate mwenyewe, tuachane na kivuli kwanza. Sijasema kwamba tusisome maandiko ya Agano la Kale, lakini si tuangalie ni nini Yesu amekuja kutimiza. Alafu tufuate kile.
Tusome maandiko hapa. Biblia inasema katika Waebrania 10:1, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Unaona, dhabihu zilizotolewa huku na hii moja ambayo ilitolewa zina tofauti. Maana hii zilizokuwa zinatolewa huku hazikuwa zinawakamilisha watu. Lakini hii moja, sasa tusome mstari wa 11. Na kila kuhani husimama kila siku, sasa huko ni nyuma, akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Unaona, dhabihu zilizotolewa huku hazikuweza kuondoa dhambi. Ndio maana mtu akiambiwa kwamba leta pesa, laana yako itaondoka. Kwa kweli pesa haitoi laana. Huyo mtu anakuibia tu, anakufilisisha tu. Mafuta hayawezi yakatoa, wala zile zinazoitwa nyota. Hakuna kitu kama nyota. The truth ni kwamba, hebu tusome sasa mstari wa 8 Waibrania 10:8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketeza na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo. Sasa imewekwa katika mabano ya kwamba sitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Na huku je, tumeamuriwa kutoa nini? Unaona Paulo katika Warumi 12 kuanzia penyewe anawaambia, sasa nawasihi ndugu zangu, kwa rehema zake Mungu itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Na hii ndio ibada yenye maana. Ibada yenye maana, vile mtumishi wa Mungu amesema, ibada yenye maana. Kipi ambacho kinamfurahisha Mungu? Pesa zinaweza mfurahisha Mungu? Hapa maandiko yamesema hakuzitaka. Dhabihu za kuteketeza hakuzitaka. Anataka atumie huu mwili. Wewe umeutumia. Ukiona unaleta dhabihu, utakuwa umeutumia. Na kila mara unapotumia huu mwili, si kwa kumpendeza Mungu. Mara nyingi mwili huu uko kinyume na ule mwili wa roho. So Agano Jipya na Agano la Kale vyote vinamhusu mtu mmoja. The whole Bible is all about Jesus Christ. Now hawa waliona kifuli, na kifuli huwezi jua huyu mtu ni mweusi au mweupe. Kifuli hauwezi jua huyu mtu ana nguo rangi gani, lakini mwenyewe amejitokeza. Kama mwenyewe amejitokeza. Sasa hebu Waebrania 8:13 tuone. Kwa kule kusema Agano Jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Waebrania 8:13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Hilo la kwanza tunazungumzia nini? Kifuli. Sasa umeona kifuli na mwenyewe amejitokeza. Je, utaendelea kuzungumza na kifuli? Utaendelea kujiuliza hiki kifuli ni cha nani? Sijui kinamhusu nani? Hapana. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. So mahali tulipo sasa, ukiona mtumishi basically anatengeneza ujumbe kuhusu fungu la kumi, leo ninafundisha kuhusu fungu la kumi. Paulo anasema katika Wakorintho ya kwamba sikutaka nijue neno lolote ila Kristo naye amesulubiwa. Hata kama nimelala njaa mtumishi, siwezi nikafika pale sehemu ya kuhubiria na nianzishe mambo ya kusema kwamba kwa sababu nimelala njaa nianze kuusikiliza huu mwili. Nina njaa lakini nitamhubiri kuhusu Kristo. Kristo Yesu na kufufuka kwake. Naye ndiye anarudi. Watu watubu, waishi maisha matakatifu. Na hilo neno halihitaji uwe na umeshiba ndio ulihubiri, au uwe umepewa pesa ndio ulihubiri. Unahubiri wakati wowote, uwe na njaa, uwe umeshiba. Agano Jipya na Agano la Kale vyote vinahusu mtu mmoja, lakini la kale linahusu kifuli. Na Biblia imetuambia vizuri ya kwamba kwa kule kusema kuna jipya, kuna mwenyewe huyu. Hata sisi mara nyingi huwa tunakuwa na zile agreement. Umenunua shamba, agreement umelipa 300,000, imepaki 200,000. Hii agreement unapoleta sasa pesa zote na muandike amelipa 500,000. Hii ya zamani nini kinafanyika? Inakuwa kuukua na rarua, wanasema sasa hii ndio itafanya kazi. Kwa hivyo tunasema hivi kwa sababu Kristo alikuja tumwangalie yeye. Zamani hapo tuchukue mfano, Musa alitengeneza nyoka wa shaba. Watu walipomtazama huyo nyoka wa shaba walipona. Na Biblia inatuambia tu vizuri ya kwamba kama Musa alivyofanya hivyo, na Kristo naye ameinuliwa ili yeyote anayemtazama apone. Zamani ilikuwa ni a physical requirement. The law was based on a physical requirement. Leta kitu cha kuonekana. Na hata baraka zilikuwa niwe na mashamba. Ndio unaona Abrahamu kuitwa mbarikiwa au Ayubu ilikuwa ni kulingana na wanyama aliyokuwa nao, mashamba na vitu vingine. Lakini saa hii we talk about spiritual blessings. Biblia inasema nini? Amebarikiwa yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa. Sasa tuwaelekeze watu wasamehewe dhambi. Tuwaelekeze watu kwa Mungu awasamehe dhambi, sio kuwapeleka kwa watu kwa Mungu wapate mashamba na magari. Mungu, God is not concerned about your physical life here on earth. He's so concerned and he's more concerned about your eternity. Ndio maana Kristo hayuko hapa kutujengea manyumba na nini na nini. Fanya kazi ujenge nyumba, lakini kuna nyumba ya milele ambaye alienda kutujengea. So he's not concerned about the physical things. He's so concerned about your eternity. So mtu anayekuhubiria mwingine kusema kwamba utapewa mashamba ukija kwa Bwana, anadanganya. Kwa Bwana kuna menu, ndio unaweza pata shamba, ndio, lakini kuna menu ya yale ambayo tunafaa kupitia. Kama mwana wa Mungu Kristo Yesu mwenyewe alienda njaa akaishi, anasema mbweha wana mashimo, ndege wana viota, mwana wa Adamu hana sehemu ya kuweka kichwa. Na hiyo ndio menu ambayo wahubiri wa kweli wanaoishi maisha ya kweli ya kumpendeza Mungu, hayo ndio maisha wanaishi. Wanatengwa, wanachukiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Na hiyo ndio menu Kristo alipeana. Hii menu nyingine ya kusema kwamba ukija kwa Yesu utapata shamba, utapata nyumba, hii kwanza mapenzi ya Mungu na mipango ya Mungu alivyotuambia tu kwetu ni miema. Mimi siwezi nikakwambia kuhusu shamba, anayejua ni Mungu mwenyewe. We kuja kwake, atakacho kubariki nacho, mimi siwezi nikakwambia, yeye atakubariki tu kwa wakati atakaopenda.
Niongeze kidogo pale. Asante mtumishi wa Mungu, na unaileta vizuri sana. Katika Yohana, katika Mathayo 7 mstari wa 15, maandiko inasema kwamba beware of false prophets which come to you in a sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Mstari wa 16, you shall know them by their fruits. Do men gather grapes of thorn or figs of thistles?
Niachie hapo, maana nilikuwa nishuke mpaka hapo mstari wa 20 kama mtu anajisomea yule ambaye anatutazama kutoka kule nyumbani. Maandiko inaongea kuhusu kuwa makini na manabii wa uongo, maana hao wanakuja kwa ngozi, wamevaa ngozi ya kondoo, lakini mule ndani ni mbwa mwitu. Mimi ninaamini hivi, kama kuna mtu wa Mungu wa ukweli atahubiri habari za mbinguni. Hivyo ndivyo ninavyoamini. Lakini nikianza kuona mhubiri anakuambia pokea gari, pokea shamba, pokea ploti, pokea sijui nini, pokea bibi, pokea bwana, hivi ni vitu ambavyo kama niko katika ufalme wa Mungu ni rights yangu, nivipokee, ni haki nivipokee, pasipo kusema mtu ama kwa kusema mtu. Hivi nafaa kuvipokea. Wakolosai 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwamba kama tumefufuliwa na Kristo, basi tuyatazame yaliyo juu yatokayo kwa Kristo, lakini sio ya hapa duniani. Kwa alipo Kristo, lakini sio ya hapa duniani.
Alipo Kristo.
Kwa hivyo kile ambacho najaribu kusema kwamba nikiona hata kwenye runinga, nikiona mhubiri anaanza kuhubiri kuhusu Kristo, anaanza kusema ufalme wa Mungu umekaribia. Maana mimi nikipokezwa gari leo hii halina mabawa ya kwenda mbinguni. Nikipokezwa shamba leo hii, hivi ni vitu vya hapa duniani. Kama Kristo mwenyewe ameniambia nitazame yaliyo juu. Kwa hivyo nafaa kuambia watu kwamba Kristo anarudi hivi karibuni, kuwa tayari. Huo ndio ujumbe ambao unafaa kuhubiriwa, na kuambia watu kwamba kaa maisha haya mazuri ili Kristo akupatie. Ndio sababu Yesu Kristo anasema kwamba utafuteni ufalme wangu kwanza na haki yangu, na haya mambo mengine yote, hata hayana majina. Maana magari ni mambo mengine, mashamba ni mambo mengine, haya mambo mengine yote mtazidishiwa. Sio hata kupewa, ni kupewa zaidi ya kawaida. Kuzidishiwa ni kumaanisha unapewa zaidi ya kila ambacho ulikuwa unatarajia. Kwa hivyo kwanza ni utafute ufalme wa Mungu kwanza. Mimi ni mmoja wa wahubiri ambao najua ukulima, najua kujitegemea, najua ufugaji wa kuku kidogo. Nina uhakika, najua hata wale washirika ambao nawahubiria wananitazama leo hii. Nina uhakika kuna washirika hata wakati mwingine kama nimevuna mahindi na wachotea mahindi waende wakule. Si lazima tuhubirie hawa watu kutoa siku zote. Ni vizuri tuwafundishe na mifano yetu kwamba hata mimi naweza toa niwapatie. Hivyo ndivyo mimi nimekuwa nikifanya. Kuna watoto ambao nakaa nao na napeleka shule. Yaani najivunia kwamba pia mimi naweza saidia mshirika.
Wow.
Asante.
Mtazamaji, najua kwamba that leo umepata ukweli wa mambo kuhusiana na matoleo pale kanisani, na nitaomba tu dakika 15 tu za artward kidogo so that tuingie kwa swala ambalo nilikuwa nimewa promise tutaguzia. Ni swala la malaika na watoto wadogo. Sijui kutakuwa vipi, lakini wacha tuguze tu briefly juu ya time, and then itakuwa baraka sana that we can be able to create a time next time so that we can be able to expand na kujua. But today wacha tuguze tu briefly na itakuwa baraka. Brother Philip, umekuwa unazungumzia swala la watoto wadogo na malaika.
Yesu mtumishi.
Wow, kuna nini kule?
Kuna dhana hata watu wanahubiri katika makanisa, na nimeona hata kwenye misiba mingi ambayo inatokea ya kwamba mtoto amefariki akiwa mdogo, kwa hivyo yeye amefanyika malaika. Yeah.
Directly.
Yeah, directly. Kwa kweli tunafaa tuelewe kitu hapa, kwa sababu kuna uongo ambao watu kwa kutokusoma Biblia wanaueneza katika akili za watu. Kuna tofauti kati ya mtu au kiumbe, kitu kilichoumbwa, na yule aliyezaliwa. Kitu kimoja ambacho ninaweza nikasema, and I just want to quote this, there is something that the servant of God said. He's called Dicarol, Dr. Dicarol. He said, sons are born and angels were created.
Created.
So angels were created to serve the sons. Na huo ni ukweli, that is the truth, ya kwamba Wana walizaliwa, na ndio maana tunasema sio kwamba uumbwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili. So mtu yeyote ambaye fikira zake hasifikirii mabaya, hasifikirii dhambi, zinafikiria tu Kristo. Vile mtumishi wa Mungu Pastor Nick amesema ya kwamba kwa kuwa tumefufuliwa na Kristo, huko ndo kuzaliwa mara ya pili. Tuyafikirini sasa yale ya juu. Tunapokea sasa kile kilichotoka juu ambacho ni Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. So tunaanza kufikiria ya mbinguni. So hapa umezaliwa, umezaliwa, haujaumbwa. Malaika waliumbwa. Sasa wakati tuko hapa duniani sisi kama wanadamu tunakuwa kidogo chini ya malaika, kwa sababu wao wanaweza wakaonekana wana utukufu kutuliko sisi wenyewe. Cha kwanza, hebu tusome maandiko. Tusome Waibrania 2:5. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? 6. Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemfika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Sasa kuna tofauti. Tukiwa hapa duniani, ingawaje tunaweza tukaonekana kisura malaika wako juu yetu, lakini bora tu tujikeuze tuwe wana wa Mungu, tuitwe wana, kwa sababu tutakuwa tumetokana na Mungu mwenyewe. Basi hapo hakuna jina linabadilika. Okay, nitumie tu mfano mzuri. Malaika ni wafanyikazi wetu sisi kama wana. Mwana hata asafiri aende wapi, aende ateseke kule. Unaona, huyu mwana mpotevu anaporudi nyumbani anasema, nirudi baba yangu anifanye kama mmoja ya wanaofanya kazi kule. Lakini aliporudi alitengenezwa akawa mfanyikazi? Hapana. Mtoto awe hajazaliwa na akufe, avie katika tumbo la mama yake, au amezaliwa na akafa, kikubwa ni yeye hafanyiki malaika, yeye anabaki katika nafasi ya mwana. Sisi watakatifu tukifa tunapaki wana, tunaenda kuwa na Bwana mbinguni. Malaika wanapaki kutuhudumia. Kitu cha kwanza, malaika wanatumwa kwa Maria. Malaika Mikael anatumwa kupigana na shetani kwa ajili ya kuweka mwili wa Musa mahali pazuri, ili shetani asiuibe akautumia kuwaelekeza wana wa Israeli sehemu tofauti. Sasa kitu ni hiki, hii dhana, je, ulikuwa unaelewa ya kwamba wana, hata wengi wetu tulikuwa tunaelewa hivyo ya kwamba mtoto akifa sasa yeye anakuwa nani? Malaika. Anapewa mbawa, anaanza kupuruka. Tofauti ni kubwa. Malaika waliumbwa kuwahudumia wana. Mtoto akifa na hana ile fikra ya dhambi, hajakuwa na ule mwili ambao Adamu alikuwa nao, mwili wa kufikiria baya na nzuri ili achakue. Kwa sababu ukifika hiyo level unaanza kuchakua. Bwana alikupea right ya kuchoose. So unaona, mtu yeyote ambaye anaishi kwa dhambi, Biblia inasema vizuri tena inatupea mwelekeo mzuri ya kwamba hell au Jehanamu iliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na yeyote anayetenda dhambi inamaanisha amejiunga na hao vijakazi. Unaelewa vizuri mtumishi?
Nakupata.
Mwana ambaye amefuata maagizo ya Mungu, hao waliumbiwa mbingu, na walivyoumbiwa mbingu wanatumikiwa na malaika. So hakuna mtu ambaye tunaweza sema kwamba akifariki anaenda kuwa malaika. Sisi wana, mradi tu tumezaliwa mara ya pili, tunaitwa wana. Malaika waliumbwa, na mimi ninaamini ya kwamba kuna namba fulani ya malaika ambao Bwana aliwaumba na alijua ya kwamba namba fulani itatoweka. Shetani alikuwa malaika. Na ndio maana huwa tunashauri watu ya kwamba ukimsikiliza shetani utakuwa umemsikiliza kijakazi, utakuwa umemsikiliza yule kijakazi badala ya kumsikiliza mwana. Maana Kristo alipokuja kwetu alikuja kutufanya sisi tuwe wana. Anasema katika Yohana 1 kianzia mstari wa 11 na 12, anasema pali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Hiyo ndio kuzaliwa sasa.
Mm.
Lakini usipompokea, sasa ninaongea kuhusu wapinga Kristo, wale ambao hawajampokea, wale ambao wanapinga kwamba Kristo sijui kama kweli ni mwana wa Mungu. Kuna dini ambazo zinapinga Kristo.
Mm.
Wale wanaopinga Kristo inamaanisha hawajampokea, na ukweli ni kwamba wao hawaitwi wana, wao ni vijakazi.
Kijakazi.
Hata kama wanaweza kuwa wanajulikana wana mali nyingi hapa duniani, that does not guarantee anyone kwamba ataenda mbinguni. Sometimes we think tunapima watu na mali walizonazo ya kwamba huyu hii mali ametoa mbinguni. Shetani anamuonyesha Kristo pale mlimani, anasema iwapo utaniabudu tu, yani afanyike sasa mjakazi, mwana afanyike kijakazi.
Mm.
Iwapo utaniabudu tu nitakupa. Hakumuonyesha vitu vya mbinguni, hakumuonyesha kuna nyumba mbinguni, kuna nini mbinguni.
Mm-hmm.
Alimuonyesha ufalme ulio hapa duniani. Akamwambia iwapo utaniabudu tu nitakupa, Biblia inaita miliki zote za dunia. So mtu yeyote anayefuata vitu vya dunia hii, vitu vya ambavyo wanaonyesha wachungaji, na ukitaka kujua wachungaji wanatumiwa na shetani. Yule tu anaye, vile mchungaji amesema, yule tu anaye kuonyesha shamba nini na nini, hatuwezi kusema kwamba hao ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa shetani. Mungu baraka yake, wewe ni mwana. Mimi nikiwa kwetu nyumbani, mimi ni mwana, babangu ana pesa, eh? Na pesa amenionyesha penye ziko, nikienda kuchukua au nikimwomba atakosa kunipea, na ndio anaweza saa zingine kukosa kukupea, kwa sababu yeye ndiye huwa anaona kesho.
Atakupatia.
Akiona hizi pesa zinaenda kukuharibu, hawezi akakupea.
Atakunyima.
Atakwambia mwanangu, ninakupenda. Ni kama kwenda kumuomba baba anayekupenda, useme baba unanipenda, aseme nakupenda mwanangu, naomba nianze kuvuta bangi. Baba anayekupenda anakuruhusu uanze kuvuta bangi, si ndio?
Naomba.
Hawezi. Kuna vitu vingine tunaomba Mungu, tukirudi katika namna ya mwili tunaanza kuomba, baba fulani ulivyompa gari na mimi unitendee, unapo sijui bariki wengine usinipite. Bwana ameona kesho yako, akikupea gari litaonekana limepaka kwa bar badala ya kanisani. So ameona kesho, ndio maana hataki wewe uwe kijakazi. So mtu yeyote, mwanadamu yeyote aliyezaliwa ni sawa sawa na kusema sijui wanyama nini. Wanyama pia Bwana aliwaumba, kila kitu Bwana alikiumba na sababu. Wanyama aliwaumba bila nafsi. Kwa nini aliwaumba bila nafsi? Ili watusafu sisi kwa chakula, kwa namna ya chakula. So ndio maana kufufuka, sisi ndio tutafufuka wanadamu, sio wanyama.
Si wanyama.
Wanyama watakuwa wamemaliza kazi yao, mtumishi.
Mm. Mm.
Wow, it's a top conversation tumekuwa naye hapa hivi. Naona time imeenda tu sana. Maybe jambo la mwisho, tuanze na Pastor Nick.
Mimi pia nichangie hapo kidogo kabla tumalizie.
Yes.
Maandiko nasema katika Zaburi 104 mstari wa 4 kwamba who make his angels spirits, his ministers a flame of fire. Amefanya malaika wake kuwa roho, lakini watumishi wake amewafanya kuwa miale ya moto. Malaika ni watumishi wetu, wanafaa kututumikia. Kwa hivyo mtu akisema kwamba mtu akifa amefanyika malaika, huyo unasema mwana ameacha kuwa mwana wa nyumbani aende afanyike mtumishi. Hii ni demotion kubwa sana, kwa sababu mimi najua mwana ana urithi, lakini mtumishi hana urithi. Mtumishi ana mshahara, hivyo ndivyo ninavyojua. So malaika wana mishahara yao, hatujui vile wanalipwa, lakini hao ni watumishi wetu, wanalipa mishahara yao. Lakini sisi ni wana, tuna urithi. Mwana hawezi ambia baba kwamba nikifyeka hii fence utanilipa ngapi? Mwana anajua hapa ndio kwetu, natakiwa kung'arisha, kukai vizuri. Ukiwa mwana wa ufalme wa Mungu unafaa kwa bidii yote kujitoa kufanya kazi ya Mungu pasipo malipo yoyote, maana uko kwenu, uko kwa baba. So ukiona watu ambao wanataka mishahara, hapo ndipo mimi nina mashaka.
Vijakazi.
Hawa ni watumishi, kwa sababu mwana Akiwa kwao. Mimi kama baba, Mungu ndio baba yangu, na ninafanya huduma, nafaa nifanye kwa moyo wote pasipo kumtafuta mshahara, maana najua nitalipwa. Na hivyo maandiko yamenihakikishia kwamba tusipozimia, tukijikaza, tutalipwa na yeye. Yeye aliyetuita ni mwaminifu. Kama yeye ndiye mwaminifu aliyeniita. Nimeona hata watumishi wa Mungu, mtu amepanda mlimani, anasema niko hapa mlima, tuma pesa, ninakuombea. Yaani unasikia mpaka ai, Yesu arudi tu. Kwa sababu sasa uko mlimani, nani alikutuma huko? Kama hii kazi ya ufalme ni yake Baba na alinituma, ni atanilipa. Nikingoja kulipwa na watu, basi thawabu yake haipo. Na ndio sababu ndugu yangu amesema andiko vizuri sana kwamba mlipewa bure, toeni bure. Huduma toeni bure. Kwa mfano mimi, unajua mimi natoa mfano na mimi sana. Nafanya kazi ya huduma. Niko mpaka na kadi za zile tunapeanga za watoto, dedication cards. Lakini nakuja kutengeneza kwa pesa zangu, lakini napeananga bure. Naongea hivyo kwa sababu niko kwa runinga na watoto ambao tunalea kiroho hata wananiona. Huwa nawapea bure pasipo malipo. Kwa nini? Na nimetengeneza na fedha. Naelewa nafanya kazi ya Baba ya ufalme, hata mimi nafaa kugharamika, ili siku ile Baba akiniita nyumbani atasema mtumishi wangu mwaminifu.
Wow.
Kila ambacho kinatuuza ni kwamba wakati tunalipwa na watu, sasa Baba atatulipa nini? Watumishi wa Mungu ambao mnatutazama, tafadhali tufanye kazi hii pasipo kungojea malipo. Malipo kuna mwenyewe atatulipa.
Wow.
Asante.
Brother Philip, neno la mwisho, najua mko safarini.
Yeah.
But nitaomba mkirudi kutoka Masaini, mje tena so that tuangazie swala la altar.
Yes.
Altar.
Kuna watu wengi wamepotezwa sana kuhusiana na hilo swala ya madhabahu.
Thank you. Yes. Uh-huh.
Yeah.
Amen.
Uh-huh.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa watazamaji ni kwamba Mungu ametuwezesha. Kuanzia kesho tuko na mkutano mkubwa kule Kajiado, mahali panaitwa Bisip. Watumishi wa Mungu kutoka Masailand wametupa mwaliko. Tunapeleka hii injili ya kweli, injili ambayo haijakuishwa, haijawekwa maji, injili ambayo tumepikwa kwa kuihubiri, tumetukanwa na kuchukiwa kwa kuihubiri, na wanaotuchukia ni wale wanaoeneza uongo na kusambaza maneno ya kudanganya yasiyoandikwa katika neno la Mungu. Ushauri wangu wa mwisho ni kwamba mtumishi wa Mungu, tenda kazi ukijua ya kwamba Kristo anarudi kutulipa, na usiibe. Fanya kazi kwa mikono yako ili upate kitu cha kumkawia yule ambaye hana mengi. Na ukitaka kujua zaidi kuhusu hiki ambacho tunakishiriki hapa, unaweza ukajiunga nasi katika vuguvugu la kiroho ambalo linaendelea katika ulimwengu mzima wa kubadilisha na kuliamsha kanisa lililolala. Tuna sehemu ambayo tunakutana kila wakati inaitwa For Christ Network Africa kule Webuye, na pia katika Webuye tunafundisha masomo ya shule ya wokovu. Tunachokifundisha ni kuhusu tu wokovu, hatufundishi watu kuchuma mali kwa washirika wao. Tunafundisha watu wapeane wokovu ambayo ni zawadi pekee na kitu ambacho kitatuwezesha tuingie katika ufalme wa mbinguni. Hatuna kingine tunachohubiria watu. Tunahubiri kuhusu wokovu ambao uliletwa na Kristo Yesu kwa karama kubwa, karama ya mauti yake. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kututendea kupitia Roho Mtakatifu, na Mungu akawabariki na baraka za rohoni. Amen.
Wow. Thank you so much, Pastor Nick, Brother Philip, kutenga muda na kukuja.
Yes.
Najua shughuli ni nyingi sana, masuala ya kusafiri hapa pale, but umeweza kutenga muda na kuja on the Praise Mix. Nasema asante sana and I wish you a safe journey as you travel to Bisri kule Kajiado, na itakuwa baraka sana.
Amen.
Wow. Thank you so much mtazamaji for watching The Blessed One. Wacha chukue mapumziko mafupi. I'll be back with Artworld. Itakuwa baraka.